Anselm Mwadime Chao ambaye amekuwa naibu spika wa bunge la kaunti ya Taita Taveta na mwakilishi wadi wa Mwanda au Mgange ameapishwa kuwa kaimu spika wa bunge hilo. Ameapishwa baada ya spika Wisdom Mwamburi kubanduliwa mamlakani Jumatano baada ya hoja ya kumwondoa ofisini kupitishwa kwa kauli moja na wawakilishi wadi 27 kati ya 31. Mwakilishi mmoja wa wadi alipinga kuondolewa kwake, mmoja alijiondoa na mmoja hakuwepo wakati wa kikao cha Jumatano kilichokuwa kikiongozwa na naibu spika Anselm Mwadime. Hoja ya kumwondoa iliyowasilishwa na diwani maalum Rose Shingira ilimtuhumu Mwamburi kwa utovu wa nidhamu, kupoteza imani ya wajumbe wa bunge hilo na kutokuwa na uwezo wa kushikilia nafasi hiyo. Shingira akimtuhumu spika huyo kwa upendeleo, kushindwa kutoa taarifa sahihi na kushindwa kutekeleza majukumu yake kama mwenyekiti wa bunge. Bunge la kaunti ya Taita Taveta lilishutumiwa kwa ufujaji wa fedha kupitia wawakilishi wadi kwenda safari za nje ya nchi, mfano ikiwa mnamo Novemba mwaka 2022 ambapo MCA 21 walisafiri kisiwani Zanzibar, Tanzania, safari ambayo iligharimu takriban shilingi milioni 7. Mnamo Februari mwaka huu, naibu spika ambaye sasa ni kaimu spika Mwadime alikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi kufuatia safari hiyo ya Zanzibari, lakini hivi karibuni mashtaka hayo yalifutiliwa mbali.